Sasa this information goes to new investors wenye wanataka kuingia kwa soko ya kuuza mashamba. Sasa lazima mjue hivi, mambo ya real estate ni capital intensive. Tumepatana. Sasa ikiwa capital intensive inahitaji capital mingi so that to make faida kidogo na we make for a long duration. Sasa what was happening, chama ama vikundi watu walikuwa wanashikana ama kampuni za shamba. So wakishikana wanaenda wanapata shamba mahali ni 10 acres. Pale 10 acres kila eka moja inauzwa 3 million. So tunaongea about 30 million. So ile 30 million wanapata kwa ground that mwenye shamba, the landowner, huna 30 million. Na mimi mwenye sasa hii group ama hii chama yenye nanunua shamba ili ikuje ikatakate ikuzie 50 by 100, inamwambia hata si hatuna hiyo 30 million. Chenye tutafanya tutakuwekea 10% ambayo ni 3 million, alafu kutubalisha tukatakate shamba. Tukikatakata shamba watu wakuje wanunue, imekatakatwa na imewekwa beacons, ambapo watanunua tutaekea kwa lipa mdogo mdogo. So in the process ya that lipa mdogo mdogo, as process inasonga, unakuta wao ukiweka pesa kidogo wanaekea mwenyewe. Sasa hii model ilikuwa inafanya vizuri sana kwa sababu tulikuwa tuna make world a better place such that si lazima ukuwe na 30 million kujunakuta ile familia inakuzia ile shamba, pia maybe shamba imetoka succession na hana ile pesa kugharamika. So what chenye soko iliharibiwa na kina nani? Kuna hizi kampuni unakuta hujui hata kampuni, unasikia wako phase 8 ama phase 12. The reason wanasonga hivyo ni ile model wanafanya. So kuna kampuni ilikuwa inaenda kwa landowner inamwekea 3 million, alafu ikiwekewa pesa, instead ya kwanza wamalize huyu seller number 1 mpaka wapatie 30 million ya kwanza, wanasonga to the next project. So unakuta ile pesa yao wana reinvest kwa the next project. So what happens, mwenye shamba kwa ground mtakuwa mmejenga, mmeweka beacons, nao sasa wanaanza kufurugana na huyu kampuni ya shamba ama hawa committee walikuja kununua shamba. So what was happening, utakuta wako selfish, hawalipi 30 milioni ya kwanza, wanaenda phase 2. Phase 2 wanapata tamaa ya kwenda phase 3 na bado hawajatoa title deed za phase 1 na phase 2. And that is what happened in Mwiki and also in Kahawa West. Tumepata Kahawa West unakuta watu hawana title deed. Alafu pia Mwiki unakuta shamba za Mwiki ziko registered lakini hazina title deed. So watu wamekuwa wajanja. Revolution imechange. Kama mlikuwa a group of members na mlitaka hiyo ndio mlitaka kufanya, jua masaa imewapita. So this is what is supposed to be done. Client hata kuwa mjinga kwa ground anaona beacons, lakini akifanya land search inasoma 10 acres. Ikisoma 10 acres inamaanisha shamba haijagawanishwa. In the Land Surveying Civic Education class nataka uandike hivi: shamba kugawanishwa si beacon kukua kwa ground. Shamba kugawanishwa ni ile karatasi ya 10 acres ikuwa imekatwa kwa 50 by 100. Ukienda otherwise unapromisiwa na wako, jamaa wako na budget, wanaweka advert, wataweka kwa simu, wataweka kwa TikTok, wataweka kwa Facebook, wataweka kwa TV yako, such that anytime unajaribu kupumua hivi advert inaingia, na advert huwa inachange our thinking, kwa sababu the more advert tunaisikia, the better our brain way inashikana nao. So to the new investors, tu kampuni mpya za mashamba, ile deal ya kuwekeanga mwenyewe deposit 2 3 3 million, alafu baadaye mnaenda na mnaenda baadaye what repercussion nacho kwa ground. Sasa mwenyewe after amekuita na sasa mko phase 10 na title deed za kwanza hamjatoa na hamjamalizia, anabidi ameenda kotini. Akienda kotini, that is why tunapata kama ile case tulisema ya Ruiru Township ya in Thika Ruiru Township wakati title deed, hundreds of title deeds zimerevokiwa kwa sababu ya unakuta nini, these are some of the mistakes zinafanywa kwa sababu itabidi ameenda kotini. So akienda kotini mwenyewe juu atasema 30 million yangu niliekewa tu 6 million peke yake, 24 na daisho ale 20 jamaa 24 wameenda sasa ndio wana advertise wako project number 12 pale radio na TV umejaziwa ads hivi. So to the new investors, the best thing ni just follow what the county and the Ministry of Lands and Physical Planning wanasema. Shamba yako kama ni ya general boundary, pata shamba wako, ita surveyor afike a confirm beacons ziko salama na hakuna encroachment, aandike report. After ameandika report, enda hiyo surveyor sketch plan imekiwa subdivision scheme na al registered licensed physical planner. After hivyo physical planner ipelekwe kwa Land Control Board. Land Control Board wape consent ya subdivision, surveyor ende yake beacon kwa ground. Kama ni fixed boundary, surveyor anaanza kuconfirm beacon ziko salama. After ameconfirm ziko salama, the next thing ni kuendea ile PP1 approvals. After amepata PP1 approvals, atapeleka ile surveyor sketch plan ambayo imesainiwa ama ambayo imeauthenticatiwa na a registered physical planner. Ikienda pale PP1 itatoka ama ni PP2 yenye inakuwa letter of authority. Majina ni Njogu Surveyor. Kama una kesi yoyote ama story yoyote kuhusu topic yenye tumediscuss leo, you can always call. We only charge a cup of coffee. Thank you.